Nasrallah asema upande ambao inapasa ukate tamaa ni wa utawala wa Kizayuni. Katibu mkuu wa Hizbullah Sayyid Hassan Nasrallah amesema adui mzayuni ameboronga tena katika mahesabu kama ilivyokuwa huko nyuma, na akasisitiza kwamba wananchi wa Lebanoni wameshikamana zaidi hivi sasa na mukawama. Kwa mujibu wa shirika la habari la Iran Press, Said Hassan Nasrallah amesema inaonekana wazayuni hawajapata funzo kutokana na mauaji, kuhamishwa kwa nguvu na kuwabomolea nyumba zao watu wa Palestina katika muda wa miaka 75 iliyopita, na akahoji ni nini matokeo ya vitendo hivyo? Je, watu wa Palestina wameacha mapambano ya mukawama? Kinyume chake, mukawama, irada na utamaduni huu vimeimarisha kizazi baada ya kizazi, vimeimarishwa kizazi baada ya kizazi hadi kufikia kiwango cha juu kabisa mwaka huu na kufikia kwenye kimbunga cha Al-Aqsa. Hali ni hiyo hiyo Lebanon. Baada ya mauaji yote yaliyofanywa na Wazayuni, wananchi wa Lebanon hawakuacha mapambano na mukawama. Katibu mkuu wa Hizbullah ameongeza kwa kusema na nukuu, utawala wa Kizayuni unashambulia ukanda wa Gaza dhahiri shahir, waziwazi na kwa namna ya kufedhesha. Mwisho wa kunukuu. Unyama wa Israeli katika ukanda wa Gaza haujapungua bali unaongezeka kila siku. Mashambulizi haya yanaonyesha hulka ya kisasi cha kinyama cha Kizayuni ambacho hakina mpaka wowote. Said Hassan Nasrallah amesisitiza kuwa adui mzayuni ameboronga tena katika mahesabu kama ilivyokuwa huko nyuma, na akasisitiza kwamba wananchi wa Lebanon wameshikamana zaidi hivi sasa na mukawama. Lakini kwa bahati mbaya, baadhi ya vyombo vya habari na waandishi wa Kiarabu na wa Kimagharibi kwa makusudi na wengine bila kukusudia wanafanya mambo kwa kufuata lengo la Wazayuni. Upande ambao inapasa ukate tamani wa Israel. Israel itambue kuwa kutokana na viwiliwili vya mashahidi wa Gaza na Lebanon vitaibuka vizazi vya mukawama ambavyo vitakuwa na azma imara zaidi ya kupambana naye na kumwangazia gasibu huyo. Katibu mkuu wa Hizbullah amesema damu ya mashahidi imekuwa kigingi na kizuizi dhidi ya maadui, na akaongeza kuwa mashahidi wetu wana maono na basira, wanamjua rafiki na adui na njia sahihi na potofu. Wao wanajua ni nini cha kufanya katika wakati na mahala mwafaka, wanawajibika na ni watu wa matendo, jihadi na subira. Kwingineko, Hizbullah yasema imetumia makombora mapya ya Burkan katika vita na Israel. Said Hassan Nasrallah, katibu mkuu wa Hizbullah ya Lebanon, amesema wapiganaji wa harakati hiyo ya mukawama wa Kiislamu wameanza kutumia silaha mpya ikiwemo kombora lenye kichwa kizito katika mapigano yanayoendelea mpakani mwa Lebanon na ardhi za Palestina. Katibu mkuu wa Hizbullah amesema damu ya mashahidi imekuwa kigingi na kizuizi dhidi ya maadui, na akaongeza kuwa mashahidi wetu wana maono na basira, wanamjua rafiki na adui na njia sahihi na potofu. Wao wanajua ni nini cha kufanya katika wakati na mahala mwafaka, wanawajibika na ni watu wa matendo, jinai na subira. Kwingineko, Hizbullah yasema imetumia makombora mapya ya Burkan katika vita na Israel. Said Hassan Nasrallah, katibu mkuu wa Hizbullah ya Lebanon, amesema wapiganaji wa harakati hiyo ya mukawama wa Kiislamu wameanza kutumia silaha mpya likiwemo kombora lenye kichwa kizito katika. Kwingineko, Hizbullah yasema imetumia makombora mapya ya Burkan katika vita na Israel. Said Hassan Nasrallah, katibu mkuu wa Hizbullah ya Lebanon, amesema wapiganaji wa harakati hiyo ya mukawama wa Kiislamu wameanza kutumia silaha mpya likiwemo kombora lenye kichwa kizito katika mapigano yanayoendelea mpakani mwa Lebanon na ardhi za Palestina zinazokaliwa kwa mabavu na Israel, na kuongeza kuwa wataendelea kutumia mpaka huo wenye mvutano kuishinikiza Israel. Katika hotuba aliyotoa hapo jana, Nasrallah ameilaumu vikali Marekani kuhusiana na vita vya kinyama Vinavyoendelezwa na utawala Kizayuni wa Israel dhidi ya Wapalestina wa Gaza, na akasema Marekani ndiyo nchi pekee inayoweza kusimamisha mashambulizi makubwa na ya Israel dhidi ya Gaza, lakini haifanyi hivyo. Amesema mashambulizi dhidi ya wanajeshi wa Marekani nchini Iraq na Syria ambayo Washington inasema yamefikia zaidi ya maroketi 40 na mashambulizi ya ndege zisizo na rubani za kujitoa mhanga yataendelea hadi vita vya Gaza vitakavyomalizika. Kuhusiana na silaha inazotumia Hezbollah katika vita vya sasa na utawala wa Kizayuni, katibu mkuu wa harakati za muqawama wa Kiislamu ya Lebanon amesema mapigano katika mpaka wa kusini mwa Lebanon. Kuhusiana na silaha inazotumia Hezbollah katika vita vya sasa na utawala wa Kizayuni, katibu mkuu wa harakati ya muqawama wa Kiislamu ya Lebanon amesema mapigano katika mpaka wa kusini mwa Lebanon yameshuhudia mabadiliko katika siku za hivi karibuni, ikiwa ni pamoja na silaha zilizotumiwa na kina cha mashambulizi ndani ya Israel. Amebainisha kuwa Hezbollah imekuwa ikituma ndege zisizo na rubani za uchunguzi wa upelelezi kaskazini mwa Israel, ambazo baadhi yao zilidunguliwa huku nyingine zikirejea zikiwa zimenasa taarifa. Said Hassan Nasrallah ametangaza kuwa jana Jumamosi, wapiganaji wa Hezbollah walitumia kombora moja ya Burkan dhidi ya kituo cha jeshi cha utawala wa Kizayuni kwenye eneo la mpakani na kubainisha kuwa kombora hilo linaweza kubeba kichwa chenye uzito wa kati ya kilo 300 na kilo 500. Unaweza kufikiria kinachotokea wakati wa nusu tani ya milipuko inapoangukia kwenye vituo vya Israel, alisema katibu mkuu huyo wa Hezbollah. Vile vile umuhimu wa nchi za Kiislamu kuchukua hatua za kivitendo kwa ajili ya kutetea watu wa Palestina. Rais wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran katika hotuba yake katika kikao cha dharura cha wakuu wa nchi za Kiarabu na Kiislamu mjini Riyadh, Saudi Arabia, amesema vita vya Gaza. Leo hii suala la Gaza ni makabiliano baina ya mhimili wa sharafu na mhimili wa uovu, na kila mtu anapaswa kubainisha yuko upande gani. Katika kikao cha dharura cha wakuu wa nchi za Kiarabu na Kiislamu kwa ajili ya kuitetea Palestina na kulaani jinai za utawala wa Kizayuni kilifanyika Jumamosi mjini Riyadh. Katika kikao hicho, Rais Ibrahim Raisi wa Jamhuri ya Kiislamu wa Iran aliwasilisha mapendekezo 10 ya dharura kwa suala la Palestina ambayo ni pamoja na kusimamishwa mauaji ya watu wa Gaza, kuondolewa kikamilifu mzingiro na kufunguliwa vivuko, kuondoka mara moja ya jeshi la Kizayuni la Gaza, kukata uhusiano wote wa kisiasa na kibiashara na utawala wa Kizayuni na kutajwa jeshi la Kizayuni kuwa la kigaidi na serikali za Kiislamu. Kuanzishwa mahakama ya kuchunguza jinai za utawala Kizayuni na kuwafungulia mashtaka viongozi wa utawala huo na wa Marekani kwa kushiriki katika jinai hizo, kuanzishwa mfuko wa kujenga upya Gaza, kutumwa misaada ya kibinadamu kwa watu wa Palestina, kuitaja siku ya kulipuliwa hospitali za Gaza kuwa siku ya mauaji ya kimbari na jinai dhidi ya binadamu na kuwapa silaha wananchi wa Palestina ili wakabiliane na wavamizi hao gasibu ni miongoni mwa mapendekezo mengine yaliyotolewa na Rais wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran kuhusiana na suala la Palestina katika mkutano wa Riyadh. Kikao cha dharura cha viongozi wa nchi za Kiarabu na Kiislamu kimefanyika mjini Riyadh katika hali ambayo kushustadi jinai za utawala wa Kizayuni dhidi ya wananchi wa Palestina, jinai za utawala wa Kizayuni dhidi ya wananchi wa Palestina na kuongeza hisia za walio wengi ulimwenguni hususani katika mataifa ya Kiislamu kuhusiana na matukio hivi karibuni katika ardhi zinazokaliwa kwa mabavu na Wazayuni, kumewafanya Waislamu wawe na matarajio makubwa kuhusiana na kikao cha Riyadh, na hata hivyo kukifanya kuwa mtihani mkubwa kwa nchi za Kiislamu kuhusiana na swala zima la Palestina ambalo kwa sasa ndilo swala muhimu zaidi katika ulimwengu wa Kiislamu. Kufuatia ushindi wa jeshi la muqawama la Palestina katika operesheni ya kimbunga cha Al-Aqsa, utawala unaokaliwa kuhisi kwa mabavu ulianzisha mashambulizi makali katika ukanda wa Gaza kwa uungaji mkono wa kijeshi na kisiasa Wa Marekani na kulenga kwa makusudi maeneo makazi, vituo vya afya na tiba, taasisi za kielimu na za kidini, ambapo hadi sasa umeua shahidi zaidi ya Wapalestina 11,000 na kujeruhi wengine zaidi ya 28,000. Akizungumza kuharibiwa zaidi ya asilimia 45 ya makazi katika ukanda wa Gaza, Balakrishnan Rajagopal, ripota maalum wa Umoja wa Mataifa kuhusu masuala ya makazi, amesema kuharibiwa nyumba na miundombinu huko Gaza ni jinai za kivita na dhidi ya binadamu. Baada ya kuanza mashambulizi na mauaji ya kimbari ya Wazayuni huko Gaza, Jamhuri ya Kiislamu ya Iran ilianzisha harakati za kidiplomasia na mazungumzo ya ana kwa ana na kwa njia ya simu, pamoja na kukutana na viongozi wa nchi za Kiislamu na pia wa kimataifa wa kupendekeza kuitishwa kikao cha dharura cha wakuu wa Jumuiya ya Ushirikiano wa Kiislamu kwa lengo la kuchukuliwa hatua za kivitendo kwa ajili ya kukomesha vita na kutuma misaada kwa wananchi wa Gaza. Ni wazi kuwa iwapo mkutano wa dharura wa nchi za Kiarabu na Kiislamu wa Saudi Arabia utashindwa kusaidia taifa madhulumu la Palestina na kusimamisha jinai za Wazayuni katika ukanda wa Gaza, kuna uwezekano wa kuongezeka mizozo katika eneo zima la Asia Magharibi. Katika hotuba yake, Rais wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran aliwaambia viongozi wa nchi za Kiislamu, sasa damu za umma wa Kiislamu zinachemka na watu wake wamepandwa na hasira. Kila mtu anapaswa kujua kwamba tunakabiliwa na mtihani wa Mwenyezi Mungu, na iwapo mkutano huu utashindwa kuchukua hatua madhubuti za kuokoa wananchi wa Palestina, suala hilo litapelekea wananchi kuvunjika moyo na kukata tamaa kuhusiana na serikali zao, jambo ambalo linaweza kuwafanya wajichukulie mambo mkononi kwa ajili ya kulinda na kuwatetea watu wa Palestina. Kwingineko, UNICEF yatoa mwito wa kusitishwa mashambulio na jinai za Israel katika ukanda wa Gaza. Mfuko wa watoto wa Umoja wa Mataifa UNICEF umetoa mwito wa kusitishwa mara moja hujuma, mashambulio na jinai za utawala haramu wa Israel dhidi ya ukanda wa Gaza. Mfuko wa kuhudumia watoto wa Umoja wa Mataifa UNICEF umetaka kukomeshwa mara moja jinai na mashambulizi ya utawala wa Kizayuni katika ukanda wa Gaza na kuweka usitishaji vita wa haraka huko Gaza. Sehemu nyingine ya taifa hiyo imesisitiza kuwa vita huko Gaza vinapaswa kusitishwa kwa sababu za kibinadamu na kwamba hospitali na watoto lazima walindwe. Ombi hilo la UNICEF linalotolewa katika hali ambayo usambazaji wa umeme wa hospitali ya Al-Shifa katika ukanda wa Gaza umekatika kabisa, na kwa sababu hiyo watu kadhaa waliojeruhiwa wamepoteza maisha yao. Kwa upande mwingine, shirika la afya duniani limetangaza kuwa halina mawasiliano na wafanyakazi wake katika hospitali ya Al-Shifa katika ukanda wa Gaza. Hii ni katika hali ambayo mkurugenzi mkuu wa shirika la afya duniani WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus amesema mtoto mmoja wa Kipalestina huuawa kwa wastani kwa kila dakika 10 katika ukanda wa Gaza, na akatoa indhar kwa kusema hakuna mahali popote na hakuna mtu yoyote aliye salama chini ya mashambulizi ya Israel kwenye eneo hilo lililozingirwa. Mkurugenzi huyo wa WHO ametahadharisha pia kwamba mfumo wa afya wa eneo la Palestina unakaribia kusambaratika kikamilifu. Hayo yanajiri katika hali ambayo hadi sasa Baraza la Usalama limeshindwa kupitisha azimio kuhusiana na vita na mauaji ya kinyama yanayoendelea kufanywa na utawala wa kikatili wa Israeli dhidi ya ukanda wa Gaza. Sasa tuangalie Venezuela ya laani jinai za utawala wa Kizayuni dhidi ya watu wa Gaza. Serikali ya Venezuela imetoa taarifa za kulaani jinai na mashambulizi ya utawala ghasibu wa Kizayuni dhidi ya raia wa ukanda wa Gaza. Serikali ya Venezuela imelaani jinai na mashambulizi ya utawala wa Kizayuni huko Gaza na kutaka kusitishwa haraka iwezekanavyo jinai na mashambulizi ya utawala wa Kizayuni. Katika taarifa yake hiyo pia ametangaza kuwa nchi hiyo inaunga mkono makubaliano yaliyofikiwa katika kikao cha pamoja cha wakuu wa OIC na Jumuiya ya Nchi za Kiarabu Arab League katika mji wa Riyadh, Saudi Arabia, Jumamosi kuhusu usitishwaji jinai za utawala wa Kizayuni dhidi ya Gaza, kuzidisha uingizaji wa misaada ya kibinadamu na kutoa dhamana kwamba utawala wa Kizayuni utawajibishwa kwa jinai zake dhidi ya Wapalestina. Washiriki katika kikao cha pamoja cha wakuu wa Jumuiya ya Ushirikiano wa Kiislamu na Jumuiya ya Nchi za Kiarabu jana walitoa taarifa pamoja huko Riyadh, Saudi Arabia, na kulani mashambulio na jinai za kivita za utawala wa Kizayuni dhidi ya raia wa ukanda wa Gaza na kutaka kusitishwa mara moja vita, kuvunjwa mzingiro wa Gaza na kutuma misafara ya misaada ya kibinadamu ya kimataifa katika ukanda huo. Wimbi la maandamano ya kuwaunga mkono wananchi wa Palestina yanashuhudiwa katika nchi mbalimbali duniani sambamba na kuanza mashambulizi ya kinyama ya utawala wa Kizayuni dhidi ya maeneo ya raia wa ukanda wa Gaza. Vita vya maangamizi ya umati wa Israel dhidi ya Gaza vilianza baada ya harakati ya mukawama wa Palestina Hamas kuanzisha operesheni ya kimbunga cha Al-Aqsa mnamo Oktoba 7 ili kukabiliana na miongo kadhaa ya uhalifu wa jinai za utawala wa Israel dhidi ya Wapalestina. Mauaji na uharibifu wa makusudi, kusambaratishwa mfumo wa afya na matibabu Gaza. Utawala wa kigaidi wa Israel umekuwa ukishambulia kila siku hospitali na vituo vya matibabu na afya katika ukanda wa Gaza, na hivyo kuharibu na kusambaratisha kabisa mfumo wa huduma za afya katika ukanda huo. Siku 37 zimepita tangu utawala wa Kizayuni uanzishe hujuma na mauaji ya kimbari dhidi ya utawala wa Gaza. Katika kipindi hiki zaidi ya Wapalestina 11,000 wameuawa shahidi, asilimia 70 kati yao wakiwa ni wanawake na watoto. Zaidi ya watu 28,000 wamejeruhiwa. Pamoja na hayo, utawala wa Kizayuni umeelekeza mashambulizi yake ya mabomu na makombora katika hospitali na vituo vya afya vya Gaza. Utawala huo wa Kizayuni umefanya mashambulio dhidi ya vituo vya matibabu na watoto huko Gaza kuwa jambo la kila siku na la kawaida kabisa. Mkurugenzi mkuu wa shirika la afya duniani Tedros Adhanom amesema tangu kuanza vita hivyo, mashambulio zaidi ya 250 yamelenga kwa makusudi sekta ya afya na matibabu, ambapo hospitali, magari ya kubebea wagonjwa na wahudumu wa afya wamelengwa moja kwa moja katika ukanda wa Gaza na ukingo wa magharibi wa mto Jordan. Ashraf Al-Qidra, msemaji wa Wizara ya Afya ya Gaza, amesema kuhusu suala hilo kwamba idadi ya mashahidi wa sekta ya afya na matibabu katika mji huo imefikia watu 195, ambulensi 51 zimeharibiwa na pia taasisi 120 za afya. Hospitali 18 hazina tena uwezo wa kutoa huduma na vituo vya afya vya msingi 40 vimebomolewa kabisa. Tedros Adhanom, mkurugenzi mkuu wa shirika la afya duniani, anasema kuwa mfumo wa matibabu katika ukanda wa Gaza umepigishwa magoti. Mkurugenzi mkuu huyo amesema hali ya hospitali katika ukanda wa Gaza ni kitisha kupita maelezo. Kamati ya Kimataifa ya Msalaba Mwekundu pia imetathmini hali ya afya na matibabu huko Gaza kuwa mbaya kupindukia na kusema, na nukuu, mfumo wa huduma za afya huko Gaza umesambaratika kabisa kutokarabatika. Jens Laerke, msemaji wa ofisi ya Umoja wa Mataifa ya kuratibu masuala ya kibinadamu, pia amesema kwamba Gaza imegeuzwa kuwa jehanam ardhini. Madai ya utawala wa Kizayuni ni kwamba njia za chini ya ardhi za Hamas zimechimbwa chini ya hospitali na vituo vya matibabu na kuwa wapiganaji wa Hamas pia wamejificha chini ya vituo hivyo vya matibabu. Madai hayo yasiyo na nchi yamekanushwa vikali na viongozi wa Hamas. Lengo hasa la utawala wa Kizayuni kulipua kwa mabomu yenye uharibifu mkubwa wa hospitali na vituo vya matibabu vya ukanda wa Gaza ni kuibua hofu na kuwalazimisha watu kuondoka kaskazini mwa ukanda huo na kisha kuharibu kabisa Gaza. Kulipuliwa hospitali na vituo vya matibabu unaochukuliwa kuwa mfano wa wazi wa uhalifu na jinai kubwa za kivita. Hospitali na vituo vya matibabu ni sehemu ambayo wagonjwa hutibiwa na wagonjwa wengi hulazwa katika vituo hivyo kwa ajili ya kupata matibabu ya dharura. Kuwalenga wagonjwa wakati wa vita ni mfano wa wazi wa uhalifu wa kivita. Aidha, Majeruhi wa vita wanapaswa kutibiwa hospitalini, lakini ukweli mchungu wa mambo ni kuwa vituo karibu vyote vya matibabu katika ukanda wa Gaza havitoi tena huduma kwa kuwa vimeharibiwa kabisa au kufungwa kwa sababu ya kukosa mafuta na umeme wa kuendesha mitambo na mashine za kutoa huduma hospitalini. Nukta nyingine ni kwamba sekta ya afya ya matibabu ya Gaza imepata mashahidi 195 hadi sasa. Kwa maneno mengine ni kuwa wafanyakazi wa sekta hiyo ambayo wanapaswa kulindwa na kuwa salama wanapofanya kazi sasa ni miongoni mwa walengwa na wahanga wakuu wa jinai za utawala wa Kizayuni dhidi ya Gaza. Ndio maana shirika la Msalaba Mwekundu likatangaza kuwa mfumo wa huduma za afya na matibabu huko Gaza umefikia hatua ya kusambaratika na kusimama kabisa. Na sasa tuangalie HEZBOLLAH yaitwanga tena kwa makombora Israel. Wazayuni wakimbia kwa umati. Vyombo vya habari vya utawala wa Kizayuni wa Israel vimetangaza kuwa wakazi wa miji na vitongoji vya walowezi wa Kizayuni vilivyoko kwenye mpaka wa Lebanon wanakimbia kwa umati kwa namna ambayo haijawahi kutokea katika historia ya Israel, sambamba na kuendelea HEZBOLLAH ya Lebanon kuyapiga kwa makombora maeneo tofauti ya utawala wa Kizayuni kama sehemu ya kuunga mkono wananchi wa Gaza. Televisheni ya Al Mayadeen imevinukuu vyombo vya habari vya Kizayuni vikitangaza kuwa miji na vijiji vyote vya eneo la Al-Khalil, Al-Ala pamoja na kituo kikuu cha komandi kuu ya kijeshi ya Israel wamekimbia eneo hilo kwa kuhofia mashambulizi ya wanamapambano wa Kiislamu. Vyombo hivyo vya habari vimesema hadi hivi sasa haijawahi kutokea wimbi kubwa kiasi hiki cha Wazayuni kukimbia maeneo yao tangu ulipoundwa utawala pandikizi wa Kizayuni zaidi ya miaka 75 iliyopita. Vyombo hivyo vya Kizayuni vimesema tangu HEZBOLLAH ya Lebanon ilipoanzisha mashambulizi ya kuwaunga mkono wananchi wa Gaza, makumi ya vitongoji vya walowezi wa Kizayuni karibu na mpaka wa Lebanon vimebaki vitupu bila ya watu, lakini kuondoka kikamilifu watu wote katika miji ya eneo la Al-Khalil, Al-Ala ni jambo ambalo halijawahi kutokea katika historia yote ya utawala wa Kizayuni wa Israel. Huku yote yakiripotiwa, harakati ya HEZBOLLAH ya Lebanon imeendelea kuyapiga kwa makombora maeneo tofauti ya Israel, ikiwa ni kuwaunga mkono na mapambano wa Palestina wanaendesha mapambano ya kishujaa kwenye ukanda wa Gaza pamoja na wananchi madhulumu lakini wenye nguvu na subira kubwa wa ukanda huo. Taarifa zinasema kuwa jana pia HEZBOLLAH ilitwangwa kwa makombora kambi ya kijeshi ya utawala wa Kizayuni huko kaskazini mwa ardhi za Palestina zinazopachikwa jina bandia la Israel. Televisheni ya Al Mayadeen imetangaza katika ripoti yake nyingine kwamba HEZBOLLAH ya Lebanon imejibu jinai za Israel za kushambulia hospitali za ukanda wa Gaza kwa kuipiga kwa makombora kambi ya kijeshi ya Al-As ya utawala wa Kizayuni kaskazini mwa ardhi za Palestina zinazokaliwa kwa mabavu na Wazayuni. Shukrani kwa wababu wa kivita na historia ya dunia. Jina langu ni Tobias Kisima, ni follow Instagram kama DJ Toby TZ. Asante.